Huko kijijini ukaja hapa sasa ukaanza sasa kufanya kazi zako kuzuga. Ulikuwa unatenga muda gani na unakutana na wanaume kwa muda gani, na kwa siku ulikuwa unakutana na wanaume wangapi?
Ile huwa inakuwa hivi kwamba masharti yenyewe yanavyosema kwamba lazima upate kizugio. Na mimi kizugio changu ni kazi niliokuwa nafanya, na muda wa kutoka ambapo ni muda ambao ni ya night night, kuanzia saa 3 saa 4 ndio muda wa kutoka. Na huwa nikifika kule, kwa sababu yeye mshikaji wangu ndio huwa ananipaga connection, kwa anaongea nao, bwana, kuna mwanangu mpya nini hivi na hivi. Kwanza kukuta kwa siku naweza nikatoka hata na watatu, wanne, kwa muda ambao tofauti tofauti. Kuna mtu anaenda short time, sawa, kuna mtu anataka kulala.
Leo tena tupo na kaka yetu hapa mbele ambaye tunaweza tukamsikiliza na tukamtazama kwa makini sana, lakini kwa heshima ya kwake na jinsi alivyotuomba kutokana na story yake ambayo imemkuta katika maisha yake ni kwamba hatapenda kuonekana sura, kwa sababu ni kitu ambacho kinamzunguka kwenye maisha yake, na jamii huenda ikamfikiria tofauti na jamii huenda ikamtazama kwa mtazamo tofauti. Kwa hiyo tutamsikiliza kwa makini, lakini pia hatutamuona sura yake, lakini tutasikiliza ujumbe wake kwa makini sana. Ni story ambayo inasikitisha na story ambayo inafundisha sana kuhusiana na maisha yake. Hakika inashangaza, hakika ni hard movement katika maisha yake. Mpaka leo hii ameamua kutoa vitu ambavyo viko moyoni na vimeendelea kumsuta na kumtesa katika maisha yake. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia na hii ni Hard Movement. Tukae tayari kumsikiliza. Mambo vipi kaka?
Fresh bro, inakuwaje?
Safi. Kwema.
Kwema kabisa.
Okay, tungependa kufahamu ni mtu wa wapi na story mzima maisha yako alikuwa wapi na alianzia wapi?
Kifupi naweza kusema kwamba mtu wa Musoma ndio, na maisha yangu yalianzia Musoma. Dakika mwisho niko baada ya kuona kule hali kidogo imeenda sintofahamu, kwangu nije Dar es Salaam kuja kutafuta maisha yangu huko.
Umesema ni mtu wa Musoma eh? Musoma sehemu gani pale ambapo labda ulikuwa unafanya shughuli zako nyingi sana ambazo labda watu huko wanaweza kufahamu wakasema yes true?
Okay, Musoma katika sehemu ambayo mimi nilikotokea ya kwanza ni Buhare, ila katika sehemu ambayo ya utafutaji wangu nilipoanzia ni Nyamatare. Yeah. Baada ya kufanya kazi pale Nyamatare nini, nilikuwa nifanya biashara ndogo ndogo, muuzaji matunda haya, ndizi nini hivyo. Baada ya kuona kule hali kidogo kipato inakuwa ni kigumu, nikaona bora nijiongeze nije Dar es Salaam kuja kutafuta maisha au kuanza maisha Dar. Baada ya kufika Dar pia iko hivyo hivyo, nikafikia sehemu moja napaita ni soko kuu ambapo linafahamika kidogo hapo Buguruni sokoni. Nikafanya fanya kazi kwa muda mrefu kidogo, kisha nikahamia sehemu ambayo sasa nilipokuwa naishi karibu na maeneo nilikuwa naishi, yani ni mtaani tuseme. Nikafungua pale biashara, nikapata sehemu ya kuweka kibanda changu, nikaweka pale, nikawa nafanya biashara. Nikaanza kufanya biashara hivyo hivyo. Unajua biashara kama unaanza siku ya mara kwa mara ya kwanza au siku za kwanza inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nilianza hivyo kwa ugumu ugumu mpaka ilipokuja kuchanganya, kuja kuzoeleka nini. Nikaendelea kufanya biashara zangu hivyo kama kawaida, japokuwa kipato kilikuwa bado hakikidhi mahitaji. Sawa. Kwa hiyo siku moja wakati nafanya biashara zangu alipita mshikaji mmoja hivi. Alikuwa siku ya kwanza alipita, alikuwa yuko na anatembea kwa mguu. Sio, alikuwa kama ni ngeni kwangu. Akaja pale akaniambia anahitaji bidhaa pale kutoka kwangu, matunda. Nikamhudumia akaondoka. Ilikuwa ni mida kama mchana hivi. Baada ya kuondoka mimi nikaja ni mteja tu wa kawaida. Nikaendelea kufanya biashara zangu. Mara akawa anakuja mara kwa mara katika sehemu yangu au katika genge langu la kufanya biashara. Anakuja mara kwa mara, mara siku anakuja na gari, siku nyingine anakuja hivyo anatembea kwa miguu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuseme anajiweza na ana vyake maana yake. Matokeo yake tukajikuta tumejenga urafiki, tumekuwa marafiki, Tukawa na ukaribu hivi na hivi. Akawa mtu ambaye sasa hata akitoka kazini kwake anapitia kwangu, biashara kwenye biashara zangu, anakaa pale tunapiga story hivi na hivi, maisha yanaenda sawa. Siku moja niliona yani kwa kufanya kazi naona hali inazidi kuwa ngumu kwa upande wangu, ikabidi ngoja nijaribu kulingana na mwenzangu, unajua ananisaidiaje au yeye ilikuwa kwa vipi mpaka akafanikiwa kiasi kile. Basi nikamsubiri siku hiyo, alichelewa kidogo kurudi. Na aliporudi alinipitia, tukawa tunapiga story, akaagiza matunda akawa anakula pale, kisha akanipa hela, akataka kuondoka, nikamwambia samahani, na maongezi na wewe. Akaniambia ah, fresh tu mwanangu, ongea. Nikamwambia mwanangu, mimi katika maisha, mshikaji wangu, mimi katika maisha yani naona kwa sasa hivi hali kama inazidi kuwa ngumu, nahitaji msaada wako, ndio mwanangu unanisaidiaje au rafiki yangu unanisaidiaje? Akaniambia ni msaada kivipi? Nataka hela au nataka nini? Nikamwambia vyote vyote navihitaji, hela, maisha, nini, vyote navihitaji. Akaniambia okay, sawa, nitakupa njia, ipo njia ya kukusaidia. Nikamwambia kweli? Ya, njia gani? Akaniambia kabla sijakwambia, je, utaiweza? Maana ngumu kidogo. Nikamwambia kwa hapa nilipofikia itabidi tu nifanye, maana hali inazidi kuwa tight. Nikamwambia basi sawa, kesho nitafute au mimi nitakupitia muda ninaorudi kazini. Nikamwambia sawa. Basi akaondoka kwa kashanipa moyo wa yani at least yani kanipa nguvu ya kufanya kazi. Basi nikapambana mpaka kesho yake ilipofika, nikaendelea kufanya zangu kazi. Ilipofika tena jioni alinipigia simu, ah, vipi fresh, uko hapo ofisini? Nikamwambia yeye ndo nataka nijiandae andae kufunga leo, nafunga mapema. Nikamwambia basi poa, niandae niwekee matunda fulani na fulani, alafu nakupitia hapo tuondoke. Nikamwambia poa. Basi mimi nikawa naendelea kufanya shughuli zangu, nikawa najiandaa, nikawa nafunga funga ofisi pale nini. Baada ya hapo tukawa nishamwandaa pembeni, nikawa namsubiri. Mara ghafla nikashangaa naona gari inakuja. Huwa anatembeleaga Harrier, ndio gari ambayo anatembeleaga. Basi akanichukua akanipakia kwenye gari yake, kaenda mpaka kwake anapoishi. Ni mjengo mzuri, mtu ambaye anajiweza, hata ukimwangalia yeye mwenyewe anaonekana kabisa mtu ambaye
Ilikuwa mara yako ya kwanza kupanda gari lake na kwenda nyumbani kwake?
ilikuwa ndo mara ya kwanza kupanda gari yake na kwenda kwake. Basi baada ya kufika kwake akanikaribisha. Ni mtu ambaye alikuwa na familia kidogo, yaani familia yake iko kwa pembeni na yeye, ya nyumba ni moja. Akanikaribisha pale, tukawa tumekaa tunapiga stori hivi na hivi, kisha akaniambia basi tutoke tukaongee.
Hapo hatujakuelewa vizuri. Yaani nyumba ni moja lakini familia yake imetengwa. Kinamna gani hapo?
Yaani kwamba ile nyumba ni kubwa, sawa, ile fence ina nyumba mbili, kwamba nyumba kubwa na nyumba ndogo. Yeah. Sasa familia yake ipo kwenye nyumba ya upande wa pili, tofauti na ile ambayo anakaa yeye. Ila iko humo ndani, ila zote ni nyumba nzuri, ila kazitofautisha, hii ya familia, hii ya yani hii kaeka kwa ajili ya wazazi, hii huku ya kwake mwenyewe. Basi baada ya kuniita tukatoka, tukawa tuko pembeni tunaongea, akaniambia sasa mwanangu, kweli kwa sababu umetaka nikusaidie, nitakusaidia kama mshikaji wangu, lakini njia nilopitia mimi shortcut katika utafutaji, mama mimi nilipambana, nimehustle. Baada ya kuona na fail, nikaamua nipite njia shortcut, na ndio hii imenifanya mpaka niko hivi. Nikamwambia oh, shortcut njia ipi hiyo? Nikamwambia mimi nilipita kwa mtaalamu, ndio alinifanya mpaka leo niko hivi. Mimi sharti lake ni gumu kidogo. Nikamwambia sawa, mimi niko tayari, kwa sababu nishaamua kufanya maamuzi. Akaniambia basi sawa, nipe muda, panga siku, uwe na muda vizuri, tutaenda kwa mtaalamu. Nikamwambia basi sawa.
Baada ya hapo akanisindikiza nikaenda zangu nyumbani. Alinipa na hela kidogo. Hela yangu yani sio tofauti na hela ambayo ya bidhaa alizoziagiza pale gengeni kwangu. Alinipa tu kama hela tu ya matumizi madogo madogo. Basi nikashukuru, kitu kama ni 10,000, ilikuwa ni 10,000.
Kwa shilingi ngapi?
Ya, basi nikaenda zangu nyumbani, kaendelea kufanya mambo mengine. Siku hiyo nakumbuka alinipigia kama wiki ndio akanipigia simu. Oi, vipi? Nikamwambia fresh. Wapi? Kwamba ndo anajiandaa hapa, nataka tutoke tukutane. Na basi poa. Tukutane sehemu fulani. Nikamwambia okay poa. Panda gari mpaka sehemu pale, kweli nafika pale nakuta gari yake imepaki pembeni. Akaniambia ingia twende. Nikaingia, tukasalimiana, akanipeleka kwa mtaalamu ambaye ilikuwa ni nje kidogo na jiji la Dar. Baada ya kufika kule,
Ilikuwa ni sehemu gani?
kwa maeneo ya kule ni ngumu kidogo kupataja maana basi baada ya kufika kule ndio hivyo, nikakutana na mganga, akaongea naye pale, akaambia kwamba anahitaji kumsaidia kama yeye alivyomsaidia. Akaambia sawa, yeye tu kama yuko tayari. Sasa akaniita tukawa tunaongea pale, tukawa akawa ananihoji maswali hivi na hivi, nikawa namjibu. Akaelewa sawa, hiyo ni njia rahisi, yaani kufanikiwa kwako ni kitu rahisi sana. Inategemea sana wewe mwenyewe unatakaje, ufanikiwe vipi. Kama nataka nifanikiwe kimaendeleo, niwe na hela, niwe na sehemu pazuri, niwe na nyumba nzuri, hivyo yani kama mwenzangu ninavyomuona. Akaambia basi sawa. Sharti la kwanza, ukitaka ufanikiwe, kama utakubaliana utakuwa tayari na masharti, basi sawa, naweza tukaanza. Nikamwambia okay poa, tuanze. Ndio akaniambia ni masharti ni rahisi sana kama utakubali. Nikamwambia sawa. Akaniambia okay. No. Kingine kabla ya yote kwamba inabidi iwe siri, sio kila mtu unamwambia. Hapana, inabidi iwe siri. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Akaniambia jinsi ya kutaka kufanikiwa kwa haraka kama mwenzako alifanikiwa. Sharti la kwanza ni hivi, linasema kwamba itabidi ili upate hela kwa haraka, wewe unatoka na wanaume wenzio. Nikamwambia unasema? Akaniambia ukitaka ufanikiwe kwa haraka inabidi unatoka na wanaume wenzio. Hapo ndo utafanikiwa kwa haraka kama mwenzio alivyofanikiwa. Mwenzio yeye kafanikiwa kwa staili hiyo. Nikamwambia mbona hiyo kitu kama inakuwa ni ishaanza kuwa ngumu. Akaniambia ndo hivyo. Nikamwambia ngoja nifikirie, nipe muda kwanza. Hiyo kitu siwezi. Ngoja kwanza nifikirie. Mpaka nikae nifikirie vizuri ndo nifanye maamuzi, nitakuja tuongee. Akaambia sawa, nakusikiliza wewe tu. Basi wakati natoka nje, yule mshikaji wangu sasa alonipeleka. Akaambia mwanangu, wewe umeomba msaada, nataka nikusaidie. Mbona unaanza kunifelisha?
Yaani wewe unatoka na wanaume wenzio kwa design gani au kwa namna gani? Tunataka tufahamu.
Yaani kutoka na wanaume wenzangu, yani kwamba yani tuseme kwamba kuwa shoga manake. Kuwa shoga yani.
Yaani wewe uwe shoga.
Ndio. Basi mwenzangu ndo akaambia, nikitoka nje akawa ananiambia kwamba mwanangu, tumekubaliana kwamba nije nikusaidie na nimekuleta mpaka sehemu husika. Mbona unaanza kuniangusha? Au mimi nimefanya makosa kuja kukuleta huku? Nikamwambia hapana, hujafanya makosa. Ni kweli nilikuwa nahitaji msaada, ila hii kitu mbona kama ni ngumu sana. Mimi tena kwa na wenzangu na mume zangu, kwa nini uko hivyo? Akaniambia ndio hivyo. Yaani ndio maana ukaambiwa kwamba inabidi iwe siri, sio kila mtu anajua. Basi nikamwambia basi nipe muda kwa nifikirie. Nikamwambia hamna kitu cha kufikiria, tushakuja tu kufanya maamuzi.
Nikamwambia hiyo kwa haraka haraka hivi itakuwa ni ngumu. Akaniambia ndio hivyo, itabidi ufanye tu. Nikamwambia basi sawa, haina jinsi. Kwa hiyo umekubali? Nikamwambia eh, nimelizia, twende. Nitafanyaje? Nishaamua kuchagua njia hiyo, acha tu niamue kupita. Sawa. Tukarudi mpaka ndani, akaambia, yeye akatangulia kuongea na mganga, akamwambia bwana, nimeongea naye kakubali. Basi akaambia karibu kae. Kaka akaambia umekubali kwa moyo mmoja? Ya, nimekubali. Basi akanifanyia dawa dawa pale nini, akaniganga ganga, akanipa dawa dawa. Kisha baada hapo akaambia haya, unaweza ukaenda. Kazi yangu mimi nimemaliza.
Ilichukua ni sekunde tu hiyo kazi, haikuchukua siku kadhaa, wiki kama waganga wengine.
Haikuchukua muda mrefu sana. Yaani ilichukua kama masaa tu, masaa mawili matatu. Kuna dawa dawa akanifanyia nini, kazi ikaisha tu. Ilikuwa ni kitu cha muda mfupi sana. Na sikutegemea kama mimi ningekuja kufanikiwa kwa haraka vile. Basi baada hapo tukarudi, tukapanda kwenye gari tukarudi nyumbani, nikawa naendelea na zile biashara zangu kama kawaida ili kuzuga maana yake yani. Ikifika muda fulani, kwa sababu tulikaa mpaka muda kwa tunatoka. Kwa hiyo ikifika muda fulani kama nafunga biashara mapema, naingia kwenye biashara ya pili. Na kwa sababu mshikaji wangu alikuwa tayari kashajulikana kwamba ana watu kidogo wengi wengi wa kumsupport. Kwa hiyo alianza kunikutanisha na washikaji zake. Kwa hiyo nikawa natoka na wenzake nini hivyo. Kila siku na kuzidi kwenda, mimi ndo nazidi kuona mafanikio.
Ikawaje? Yaani baada ya kutoka sasa kule huko kijijini ukaja hapa sasa ukaanza sasa kufanya kazi zako kuzuga. Ulikuwa unatenga muda gani na unakutana na wanaume kwa muda gani, na kwa siku ulikuwa unakutana na wanaume wangapi?
Ile huwa inakuwa hivi kwamba masharti yenyewe yanavyosema kwamba lazima upate kizugio. Na mimi kizugio changu ni kazi nilikuwa nafanya. Na muda wa kutoka ambapo ni muda ambao ni ya night night, kuanzia saa 3 saa 4 ndio muda wa kutoka. Na muda wa kurudi ndo wewe tu maamuzi yako, ukirudi saa 5 asubuhi, ukirudi saa 11 asubuhi, wewe tu. Yeah. Ndio kutata muda wa kufunga na muda wenyewe ambao nilikuwa nawahi kufunga ndio hivyo natoka naenda kwenye kazi ya pili. Na huwa nikifika kule, sababu yeye mshikaji wangu ndio huwa ananipaga connection. Kwa anaongea na bwana, kuna mwanangu mpya nini hivi na hivi. Kwanza kukuta kwa siku naweza nikatoka hata na watatu. Wanne. Kwa muda ambao tofauti tofauti. Kuna mtu anaenda short time, sawa, kuna mtu anataka kulala. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Basi kila ndio ikawa kazi yangu kila siku.
Yaani ina maana utajiri wako, ina maana sasa wale ndio walikuwa wanakulipa, au huo utajiri ulikuwa unakuja kwa namna gani? Kwa pesa tu za miujiza tu ukifanya vile ndio zinakuja? Yaani hapo bado hatujaanza kuelewa.
Ile ilikuwa inakuja tu nani kwa miujiza, maana yake inakuja pesa za miujiza, wenyewe wanasema kwamba pesa za majini. Kwa unaenda kufanya kule sawa, kule kipato unapata ni kidogo sawa, lakini pia kuna nyingine ambayo inakuja kimiujiza pasi na wewe kujua, unashangaa tu pap, kwa sababu ni mtu ambaye unajua kitu gani unachokifanya, unaona ni kawaida. Sababu nilishaambiwa kuna hivi na hivi na hivi.
Mara ya kwanza sasa ulipata pesa kiasi gani ambacho kikakushangaza kwamba hii pesa imekujaje ndani kwako?
Kwa mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa kama muda fulani hivi ya usiku, baada ya kurudi, nirudi mapema siku hiyo kwa muda wa masaa 10 hivi, kitu kama hicho. Na kurudi nikawa nimetoka bafuni kujisafisha, nikarudi nikawa nimelala. Nakuja kustuka, yani kama ni upepo fulani hivi kwa kama unaingia ndani. Kwa pembeni nakuta kuna kitambaa chekundu, kwenda ukifungua ndo nikakutana na hela ambayo ilikuwa maximum, ilikuwa kiasi cha mwanzo kabisa tulichoambiwa ni 500,000.
Kwa kiasi changu cha kwanza kukikuta ilikuwa ni 500,000. Baada ya hapo ndo ikawa tunazidi kupanda dau.
Kwa upande wako ulivyoona hiyo 500,000 kwa mara ya kwanza na kwa vitendo ambavyo ulianza kuvifanya, moyoni mwako ulikuwa umejenga kitu gani? Yaani umejijengea kitu gani katika moyo wako kwa vitendo ambavyo ulianza kufanya vya kujamiana na wanaume wenzio, na pindi ukaona hiyo 500,000
Kwa mara ya kwanza nilikuwa na malengo ya mbali. Nilianza kupiga mahesabu kwamba kama hivi nimeanza kima cha chini 500,000, kwamba na kadri siku zinavyozidi kwenda kwamba dau linazidi kupanda, kwamba nitafanikiwa kwa haraka, itabidi niongeze juhudi. Niongeze juhudi nini, nisiwe nakosea chochote kwenye masharti, niwe nazingatia masharti yote ili nisije nikapoteza.
ulifurahia ile 500,000 ukasema kumbe inawezekana, si ndio hivyo?
Nilifurahia baada ya kuona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, sio kama hakiwezekani. Basi siku zikawa zinazidi kwenda, tumeendelea na biashara zetu. Mshikaji wangu kwa hivyo alikuwa anakuja nini, mpaka akaamua sasa yeye sasa kwa mara ya kwanza akaamua kunipa gari yake ndogo. Alinunua gari kama zawadi. Mshikaji wangu nakupa kama zawadi ya kutembelea, najua kuna kuelekea utachukua ya kwako wewe mwenyewe. Na yeye anafahamu. Ya mimi kama mimi natoa special kama zawadi, surprise, kwa kukubali kile ambacho tulichokianzisha. Akanipa gari ya kutembelea. Kwa tulikuwa tukienda kwenye mishemishe zetu tuna drive. Na kizuri zaidi kipindi hicho nilikuwa najua ku drive. Kwa hiyo kwa gari kwangu ilikuwa ni kitu simple sana.
Sasa ina maana ukawa unaanza kutoka, unatoka hauti, unapewa ni gari gani ambayo ulikuwa umepewa kama zawadi na wewe rafiki yako?
Kwa mara ya kwanza gari ambalo nipa ya kutembelea nakumbuka ilikuwa ni ST. Gari ndogo tu surprise. Na kwa jinsi ambavyo kadri nilivyokuwa natoka na wale wanaume wenzangu, manake kwa tuseme yani ni kama nyota. Yani sababu yani kutoka nao ni kama ni nachukua nyota zao, sawa, kwa ndo zinanifanya mimi nafanyaje, kinazidi kuongeza kipato na kipato changu kinapozidi kupanda. Na sio kama nilikuwa nakutana na huyo huyo mmoja au ndo hao hao nilikuwa nakutana nao hao, ni tofauti tofauti. Sometimes napigiwa simu, sehemu fulani, niko sehemu fulani naenda. Sometimes natoka mpaka hapa Dar. Natoka kabisa nje na Dar naenda sehemu. Ipo yani. Naenda kukaa siku mbili tatu nne narudi. Na huwa nikitoka nje huwa naangalia na mtu mwenyewe namfuata. Sababu kwa mfano nikimhitaji mtu mimi si ndo namtafuta, kwamba nikiwa nahitaji kile kitu kitokee, huwa namshawishi kwanza kwa pesa. Naanza kumwambia basi njoo, nikienda kule nampa 50,000, natoa hela mimi mfukoni. Natoa 50,000, laki mpaka 200,000. Ila ni kwa shida yangu tu siku moja kwamba nipate tu ile nyota yake. Ila na mimi huwa nilikuwa naangalia mtu ambaye ni mpambanaji. Mtu ambaye anapambana kabisa, huyu nyota yake ni ya upambanaji. Kwa hiyo la kupata itakuwa ni rahisi. Kwa ndo watu ambao nilikuwa natoka toka nao. Hivyo.
Ilidumu kwa muda gani hiyo hali au tuseme hicho kitendo ambacho ulikuwa unakifanya kwa wanaume wenzako ili upate kipato, imechukua muda gani ikawa umeenda kuifanya hiyo kitu?
Mpaka sasa ni takriban kama mwaka na miezi. Mwaka kama na miezi.
Mafanikio akawa amechange kwa haraka sana.
Mafanikio yamechange haraka sana baada ya kuwa yani nakutana na watu tofauti tofauti, watu wa design mbalimbali, kwa sababu sometimes mpaka natoka naenda nje narudi. Nikienda nje za kaa sometimes wiki, yani wiki mbili. Nikirudi maisha yanazidi kusonga. Na kila ninapozidi kutoka, kila ninapozidi kutoka na kurudi, kwamba na kipato mimi kinazidi kwenda kasi zaidi. Kwa hiyo nikajikuta nafanikiwa kwa haraka. Kwa mafanikio yangu yalikuwa yanakuja haraka sana.
Pesa yako ya kwanza ilikuwa kuiona ni 500,000 baada ya kurudi nyumbani kuanza kujisafisha. Okay. Sasa kadri ulivyozidi kwenda baada ya miezi kadhaa Pesa yako ikawa inaingia shilingi ngapi kwa siku, ukirudi nyumbani unakuta?
Baada ya kuwa sasa na nyota kali, sawa. Kwa hiyo nikajikuta kwa siku napiga mpaka M2 hivyo yani. Na tu yani inategemea sasa na nyota yako jinsi ilivyo. Kama nyota yako kali zaidi ukisha mpaka milioni 10 ngapi, ni vitu vya kawaida. Kama nyota yako ndogo basi na kipato kinakuwa kidogo pia. Ila kama nyota yako inazidi kung'aa zaidi na
Kwa maana ndo unabidi upambane zaidi upate mwanaume ambaye mwenye nyota kubwa.
inabidi upambane upate wanaume ambao wenye nyota kali zaidi.
Na kipindi hicho sasa, baada ya kupata hizo pesa zote, biashara ukawa unaendelea ile ile ya kuuza matunda.
Kwa biashara nikaamua kubadilisha. Nikaamua kubadilisha, nikatafuta biashara nyingine.
Watu mtaani walikuonaje baada ya kuanza mabadiliko ya ghafla, kuona ukaanza kuendesha gari lako mwenyewe binafsi, wanakuwa wanaona drive pale mtaani, mabadiliko yakaanza kuwa ghafla. Watu walikuwa wanakuonaje au maneno yalikuwaje, au wewe ulikuwa unaona ni kawaida tu?
Maneno yapo yalitokea, ni kweli. Baada ya kuona mafanikio yangu ya haraka haraka yamekuja ghafla tu hivi, yalianza kutokea maneno ya chini chini hivi na hivi. Na baada ya mimi kuona vile, nikaamua kubadilisha makazi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuepusha maneno yasiwe mengi zaidi. Kwa sababu na nilikotoka nilikoelekea kwamba ni sehemu ambayo sifahamiki au sijulikani, tofauti na pale nilipotoka. Kwa hiyo kwa kule nilipoelekea ikawa ni kwangu ndo vizuri zaidi kwamba watu hawanifahamu. Basi nikaamua kuanzisha maisha yangu kule, nikapanga mjengo mzuri. Baada ya hapo nikapambana pambana, nikatafuta hela, nikanunua kiwanja, nikaamua kusimamisha nyumba na imeisha.
Kwa sasa hivi sasa maisha na nyumbani labda uko Musoma, wazazi pia ndugu na jamaa wameonaje hali yako au walionaje hali yako kwamba yamebadilika tu ghafla, umekuwa tajiri?
Wao kule kwa wao kwa upande wao bado sijajua wana discuss vipi. Ila wapo wanaona kwamba ni kitu cha kawaida kuchange kwa maisha, ni kwa sababu waliona jinsi nilivyokuwa napambana, mtu ambaye nilikuwa napambana sana kimaisha ili nipate pesa. Kwa wapo watakaona ni kawaida kutokana na kwamba juhudi yangu upambanaji nilikuwa naonyesha, na wapo watakaona kwamba kuna namna iliyofanyika hapa. Ndio.
Okay, sasa tunataka tufahamu kwa sasa hivi maisha yako yako vipi sasa baada ya mafanikio yote na baada ya hali yako kubadilika, ukawa labda unatembea na wanaume wengine. Bado kabla kujibu hilo swali, nataka tufahamu kipindi unatembea na wanaume wenzio, ulikuwa unaruhusiwa wewe kutoka na wanawake pia labda pengine?
Hiyo ni mara chache sana, kwa sababu unaweza ukaambiwa kwa mwezi sawa utoke na wanawake kama wawili. Ila nao ni uangalie mwanamke mwenyewe kutoka naye, naye awe ni mtu ambaye ana nyota.
Utajuaje kama wewe ni mwanamke ana nyota?
Lazima umfuatilie ili ujue mazingira yake, upambanaji wake, anafanya kazi gani. Unamfuatilia kwanza, ukishajua kwamba yes, hapa nyota ipo, ndio unaanza kujua kujiweka karibu naye.
Nataka tufahamu maisha yako sasa hivi yako vipi?
Kwa sasa naweza kusema kwamba baada ya kufikia hali fulani ya kuchange kimaisha, kwamba baada ya kuona sana jiweza nini kila kitu, nikaanza kujiuliza kwani siwezi nikabadilisha maisha kutoka kwamba nitoke kwenye maisha yangu niliyopo niwe naishi maisha ya kawaida. Nikawa na wazo hilo, nikawa na tafakari sana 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 sana, lakini nikaona ni kitu ambacho cha kijinga, naweza nikatoka afu nikawa nimeharibu masharti, nikarudi mwanzo. Sasa siku moja nikapigiwa simu na yule mtaalamu. Baada ya kupigiwa simu nikapokea, akaniambia bwana, hiyo dawa ambayo tulokufanyia imefikia mwisho, na ili iendelee itabidi utoe kafara. Manake nikamuuliza kafara tena? Kafara gani? Tuchinje mnyama na mnyama gani ambaye anataka kuchinja? Akaniambia kwamba si mnyama, ila kafara ambayo inabidi tumtoe Mtu na mtu nani huyo? Mtu wa kawaida au mtu yoyote au? Kaambia hamna. Kafara ya kutoa ni mama yako mzazi. Nikastuka kwanza, nikashangaa, mama mzazi. Nikamwambia msubiri basi kwanza nakupigia simu. Muda si mrefu nitakupigia. Ngoja kuna kitu hapa nakifanya chap chap. Akaambia sawa, zingatia hilo. Nikamwambia sawa. Basi nikawa nikakaa bado kata simu, nikawa nafikiria sana. Kwa kutoa kafara mamangu mzazi. Hiyo kitu haingii akilini. Baada ya muda simu tena ikawa inaita. Nikajua ni yeye sasa alikuwa ananipigia. Kucheki hivi nikakuta na yule mshikaji wangu. Nikampokelea. Vipi fresh? Poa poa. Ongea na mtaalamu. Nikamwambia yeye. Anasemaje? Akaambia kwamba kuna kafara inahitajika ambayo ni kumtoa mama mzazi. Nikamwambia yeye ndio hivyo, itabidi ufanye hivyo ili uendelee kuwa juu zaidi. Nikamwambia mwanangu, hapo ulipofikia ni pagumu sana. Yaani katika sehemu zote ni ngumu, ila hiyo ni ngumu.
Yeye alifanya hivyo, lakini huyo rafiki yako ambaye alikuwa anakushawishi hivi,
Na yeye alifanya hivyo.
maana alikuwa na nyumba mbili pale, mama na
Alifanya hivyo. Basi akaambia sasa kwa unafanyaje? Ndio unataka uchukue, unafikiria ufanye maamuzi? Nikamwambia hebu nifikirie. Akaambia basi poa. Ila usije ukanifelisha, ukaniangusha. Nikamwambia sawa. Nikatafakari kwa umakini sana kwa kutoa kafara, nikaona hapana, kafara kwangu imewezekana. Ni kitu ambayo hai make sense kwenye akili yangu. Nikaamua kulipinga hilo swala. Basi nikaamua kukata mahusiano yao kabisa, nikaamua kubadilisha mpaka simu nini line nimebadilisha. Na hata pale nilipokuwa naishi nikaamua kuweka walinzi, yani kwa sababu nilikuwa na security, kwa hiyo nikaamua kuweka wengine tofauti na wale. Kwamba hata akija mtu ndio ambaye akija mtu ambaye tofauti na humu ndani, tofauti na mimi hapa, hataki kuingia ndani. Hata kama akiniulizia nimwambie nyumba tayari ilishafanyaje, ilishauzwa, mwenye nyumba aliuza, akanunua mtu mwingine na ndo mmiliki, na kuna mtu nitamleta awe anakaa hapa, na huyo ndo mtasema kwamba ni mmiliki wa hii nyumba. Basi baada ya hapo, baada ya kukataa masharti, nikaamua kufanya hivyo kweli. Nikaanza kutafuta sasa, mara huku mara huku, akija nyumbani ndo kama hivyo. So pale nishamweka mtu akawa ananiambia kwamba mimi nimenunua hii nyumba bwana, huyu nimeweka mpaka walinzi wake. Mshikaji nimemuuzia nyumba, kaniuzia nyumba, kaondoka. Nishamlipa hela yake. Akawa sasa baada ya kuambiwa vile, ndo juhudi ya kumtafuta ikawa inaongezeka. Bado akaona kwamba kama yani kunipata inakuwa ni ngumu, akaamua kumtumia mtaalamu. Tutampata vipi? Kwa hiyo mtaalamu ndo atakuwa anajua kwamba jinsi ya kunipata. Sababu wenyewe anajua atanipata vipi. Basi na mimi nikajiongeza, wakajua lazima nitatafutwa kupitia njia fulani ili kunipata. Na mimi nikamtafuta mtaalamu wangu, haya ananisaidia kwa mambo yangu, kwamba yule akinitafuta anikose, kutokana na huyu kashafanyaje, kashanikinga. Na huyu mtaalamu wa pili kwa upande wangu, namtafuta kwa upande wangu, nimemwambia kwamba yeyote atakayetaka kunifanya kitu kibaya, au kama mtu anataka kuniua au anataka kunifanya mchizi au kuniroga, sawa, kuna mawili. Wakati kabla hajatekeleza hilo jambo, akutana na mambo mawili: afe yeye ili mimi ndio niwe hivyo anavyotaka yeye, au aambiwe kwamba mimi nishakufa. Kwa hiyo yeye ndo atachagua kwamba mimi ajue mimi nimekufa au yeye afe ili mimi niwe chizi. Basi akanifanya hivyo, wao kule wanazidi kupambana kunipambania mimi, na huku mganga wangu anipambania mimi. Basi ikawa ndo hivyo. Na ukiangalia katika sasa, katika kazi, utendaji wa kazi, kwa sababu nilikuwa tena nimeacha kwa ukawa kile yani tuseme kwamba ile nyota ikawa inaanza kupungua nguvu. Lakini kizuri ni kwamba nilikuwa nimeshawekeza sehemu mbalimbali, kwamba nimefungua biashara nyingi nyingi za kufanya ili kuzugia zugia. Kwa hizo ndo hizo ambazo zilikuwa zinaninyanyua nyanyua katika hali moja au nyingine. Oh, ndio hivyo.
na maana mganga wa pili alikuwa anakuambia labda watu walikuwa wanataka kukuua, yule mganga wa kule anakutafuta, au wewe ulikuwa unaona ishara gani ambayo labda kwako ilikuwa inakutokea?
Mimi sikuwa na ishara yoyote nilikuwa naiona kwa haraka, ila yule mganga ndo alikuwa ananiambia hivi kwamba huku bwana kuna 1 2 3, huyu mtu atawa watu wataka kufanya hivi, kwa tufanyaje? Ndio mimi nikamwambia kama wataka kufanya hivi basi wewe fanya hivi ili wakinitafuta mimi iwe hivi, au kabla hawajanifanya mimi kitokee hivi. Ndio hivyo.
Unataka utuambie huu mchezo bado upo kwa sasa hivi na masharti ya design hiyo bado yanaendelea kwa wanaume ambao wanafanya hivyo?
Hiyo kitu bado ipo mpaka leo, ipo na bado inaendelea kuwepo tena sana kwa kiasi kikubwa sana. So mimi ni mtu ambaye nimefanya, kwa hiyo nimeona, na pia nimeona pia hata wale ambao chipukizi ambao ndo wanaanza, sidhani sasa kama wao wamepitia katika njia tofauti tofauti kama mimi nilivyopitia ili kuendelea kwa haraka zaidi.
Sasa hivi kipato ina maana kimeshuka tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafanya.
Kipato kimeshuka kwa hali fulani, tuseme kimeshuka nusu, kutokana na mimi mwenyewe nimeshajiwekeza katika kazi zingine tofauti tofauti. Kwa zile kazi zangu ndo zinafanyaje, zinaniingizia pesa kwa sasa tofauti na mwanzo. Sasa hivi zile hela ambazo zilikuwa zinakuja kimiujiza zimekuwa ni hafifu sana kuja. Na hata hivyo nilijiongeza kwamba wakati napokea zile hela ambazo zinakuja kwa hali tofauti, kwa mimi nikawa nazipeleka sehemu ambayo tofauti, sehemu tofauti ambayo ni kama benki. Unajua benki huwaga haingiliki kirahisi. Kwa hiyo nikawa napeleka kule, kwamba hata akisema kwamba tuzirudishe kwa staili hii itakuwa ni ngumu. So benki yenyewe pia imekingwa vile vile, haingii mchawi, haingii mganga pale alipo. Huwezi kufanya kitu chochote kibenki. Kwa hiyo nilichobakiwa nacho ndio hicho, nimekiamua kukihifadhi benki, na sasa hivi nakula tu hela zangu za shughuli ndogo ndogo.
Sasa hivi unafanya shughuli gani?
Kwa sasa hivi ni kuna baadhi ya duka, nimefungua duka kubwa tu la vifaa vya nyumbani. Fungua nimeweka tu watu pale wanafanya kazi. Mimi niko zangu tu nyumbani. Bila kama watahitaji kitu kitapungua dukani, basi watanitaarifu na nitawaagizia, kitapelekwa pale ofisini.
Unashauri nini sasa kwa sisi sasa hivi au kwa watu ambao tunakusikiliza au kwa vijana ambao huwa wanatamani kufanikiwa kwa haraka sana au kupata mafanikio kwa wepesi au kwa njia ya nguvu za giza? Sometime huwa wanatamani hivyo, wanakuambia wapo lazima kufanya kitu chochote, lakini mradi tu wafanikiwe, na tumeona hivyo.
Mimi kama mimi kwa ushauri wangu, cha kwanza nisingewashauri kutumia njia kama hiyo, njia ya kutoka na wanaume wenzio, cha kwanza. Na cha pili, njia ya kumtumia mganga ili ufanikiwe, iko ni cha pili. Ukitaka mafanikio yako au ufanikiwe, basi pambana tu wewe mwenyewe, pambanie kwa hali yako mwenyewe, endelea kuongeza juhudi ya upambanaji. Huwezi jua Mungu yupo siku anaweza akabless, akakunyanyua, akakisikia kilio chako atakunyanyua. Ila usitumie njia ya mganga, usijui kutumia njia hivi nifanikiwe kwa haraka.
Takriban mwaka mmoja umefanya hiyo biashara, kuna kitu chochote kimekuathiri katika afya au kimekuathiri katika muonekano wako wa kiume?
Mpaka sasa bado hakuna kilichoniasi, kwa sababu mtu ambaye hata hivyo nilikuwa nazingatia sana kwenda hospitali ili kucheki afya nini, kujua kitu gani ambacho, na hata hivyo pia nilikuwa na dokta wangu special, na mpaka leo bado yupo, ila yule mwenzangu hamjui. Hiyo nilifanya siri mimi mwenyewe. Kwa hiyo nina dokta wangu special ambaye mara nyingi sana huwaga ananicheki afya nini, kujua naendeleaje.
Sema ule mchezo ni kama kilevi, kwamba ukishaanza basi umeshaanza. Sasa kwako umewezaje kuacha huo mchezo ambao kutoka na wanaume wenzio?
Kuacha cha kwanza inategemea, hata unaambiwa hata yule mvuta bangi mwenyewe ana uwezo wa kuacha kama ataamua kujichukulia maamuzi. Ukichukulia maamuzi mkononi una uwezo wa kuacha. Ni kutoka na wewe mwenyewe. Ila huwezi kuacha hivi rahisi rahisi kama hiki kitendo. Hiki kitendo kuacha kwamba kwa sababu mimi nishatengenezwa, kwamba nilitengenezwa, kwa lazima nimpate mtu wa kumfanyaje, kunitengeneza pia niache.
Ya, ndio maana nikatafuta mtu wangu mwingine wa karibu ambaye ni mganga wangu ambaye mimi special. Ndio yule ambaye anitengeneza mimi na kunifanya mpaka sasa nimeacha. Yaani sina hata huo mzuka. Sababu ilikuwa ni kama nina mzuka kwenye mwili.
Mzimu tayari imeshakuingia kwamba muda wote unatamani ufanye mapenzi na mwanaume mwenzio.
Ya, ni hivyo. Ya, ndio maana hata nilipoenda kwa mtaalamu yule mwingine ndo kanisaidia mpaka sasa kwamba sina hata huo mzuka.
Na kipi cha mwisho kuambia hapa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishaipigiwa simu sana vijana au na wengine ni wadada kabisa, wanakwambia wapo lazi waue au waende kwa mganga, waende Freemason ili wapate mafanikio. Na nazidi kuwashauri kwamba waache kufikiria hivyo, wapambane zaidi na waweke nguvu zaidi katika biashara ambazo wanazifanya. Una neno gani labda la mwisho la kuambia sasa hivi na kushauri vijana?
Neno la mwisho kuwashauri vijana kwa upande wangu, tuwaambia tu, yani wakati unaomba ushauri, jaribu kumwangalia mtu unayemwomba ushauri. Pia je, ule ushauri anaokupa jaribu kuufanyia kazi. Usichukue tu maamuzi ya haraka ile papa, ngoja nifanye hivi au ngoja nikubali hapa. Akishakupa ushauri wake usikilize, utafakari. Sawa. Chukua muda, usikurupuke kusema eti ndani ya muda fulani au siku mbili tatu nitakupa majibu. Chukua muda, mtafute mwingine, muombe tena ushauri. Bwana, kuna mtu nimeomba ushauri kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenzangu unaonaje? Ni sahihi? Jaribu kupata hata watu watatu wanne watano. Utaona wanakupa ushauri tofauti tofauti. Kama kile kitu ambacho alichokuambia ule wa kwanza kiko tofauti, wenzako watakwambia mwanangu kitu usifanye, iko tofauti. Kwa mimi kama mimi ningeomba kuambia hivyo, cha msingi ni kupambana, pambana tu na kwa jasho lako, kula kwa jasho lako. Ipo siku Mungu atabless.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Mpaka sasa tuseme kama 28.
Ni mdogo kabisa.
Yeah. Ndio hivyo.
Hongera sana.
Poa.
Pole pia.
Asante, haina noma.
Bwana, ni vitu ambavyo ni vigumu sana kwa mtu mwingine kuwaza au kuvifanya, lakini kwa vijana wa sasa hivi huenda wakasema hilo mimi pia naliweza. Na pia sio ambao wanafanya hivi vitendo basi wanapenda, basi kuna vitu ambavyo wanafanya ili mradi tu wapitie katika mihangaiko ya hii ya kidunia, maisha yao yakawe sawa. Hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana, imradi tu mambo yaweke sawa, imradi tu maisha yake yawe standard kama watu wengine. Na mimi ni Aled, na wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaachia hapa Foxe TV, na hii ni Hard Movement. Asante kwa kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho.